Kuna usemi unasema kutojua sheria ni kosa kisheria. Kauli hii inaonyesha kwamba kila mmoja wetu ana wajibu wa kujua, na aliyetangulia kujua mwanzo amfundishe mwenziwe. Najua bado hujanielewa. Hivyo wajua katika kujua kitu kuwa ni nusu ya mafanikio yako. Ni usemi wa kitaalamu uliosema kulijua tatizo ndiyo nusu ya utatuzi wake. Unaweza kuwa na tatizo katika kazi zako, familia yako, riziki zako, au hata katika mwili wako, na ikawa hujui ipi haswa suluhisho lake au nani umwende akusaidie utatuzi wake. Haya sasa imepatikana na amepatikana. Twende kwa pamoja nami kwa matatizo ulionayo, kama vile mkono wa Idi ambao ni nguvu za kiume kuwahi kufika haraka kileleni au kuchelewa zaidi au hata kushindwa kabisa kufika, upungufu wa mbegu za uzazi kwa mwanamume, prostate au tenzi dume, kusinyaa kwa mkono wa Idi na kuwa mdogo zaidi, kuvimba au kupata maumivu makali katika korodani, uzazi kwa akina mama, kukosa ada ya mwezi kwa akina mama au kupata mfululizo, kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, ukavu uliopitiliza au kutokwa na maji yanayokera ukeni wakati wa tendo la ndoa, fungus za mapajani au sehemu za siri, kutokwa na maji maji ya njano au uchafu kwenye sehemu za siri, uvimbe katika mirija ya uzazi au fuko la uzazi, PID, kansa ya shingo ya uzazi, matatizo ya gesi, maradhi ya pumu, maumivu ya tumbo ya ada, zingizi, chango la kina mama, bawasili, muwasho, maumivu ya mgongo, kiuno, kupotea kwa nuru ya macho, kifua, matatizo ya kutosikia, kutembewa na vitu mwilini, ganzi mwilini, mwili kuwaka moto, kuparalyze, sukari, presha, kutopata choo, matatizo ya ngozi, pamoja na matatizo yanayosababishwa na uchawi na mashetani, mapepo na kadhalika. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.
دعا الإنسان لحياة أكثر إيمانا ورضا وأمان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu wasikilizaji wa idhaa yetu hii bora kabisa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tena tunakupa kitu adhim kabisa. Kuna baadhi ya watu wamesibiwa na maradhi ya aina kadhaa, na wakihisi labda ni maradhi ya kibaiolojia, na wengine wakihisi labda ni maradhi katika hali za kawaida, lakini kumbe baadhi ya watu wamesibiwa na mashakil na madhara yanayotokana na mashaitani ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Kwa yoyote ambaye bila shaka utaona haya yamekusibu biidhnillah, basi na tutafute kwa namba zetu zifuatazo: 0747 87 99 38, 0747 87 99 38 au 0656 44 30 73. Narudia tena 0656 44 30 73. Insha Allah tutafute kwa namba hizo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaweza kukupa ushauri dhidi ya mashakili yako ambayo yanayokusibu na namna ya utatuzi wake kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunakwambia katika zama za Mtume Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, tunasema alitokea mtihani mzito mno. I'lam ya akhi, fahamu ewe ndugu yangu, anna tabi'ata hiya allati tahdumu dura wal qusur. Kuna aina ya sheitani ambaye anaitwa tabia aliyodhihiri katika zama za Mtume Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, ndiyo sheitani ambaye bila shaka anayevunja majumba ya watu. Watu walikuwa na muwafaka na mahusiano na maelewano mazuri baina ya mke na mme, lakini na wapenzi pia, na baina ya wanafamilia. Basi shetani huyu anapoingia katikati huvunja maelewano na mafahamiano, lakini kadhalika watuqallilu rizqa billaili wan nahar, na huvuruga Zile njia za utafutaji wa watu katika masala ya riziki zao. Ndio utamwona mtu anafanya kazi, riziki haipatikani, anapata kipato akieleweki kinakwenda wapi, lakini kadhalika riziki zake zinakuwa ngumu, za shida na za tabu. Wakati mwingine ni kwa sababu aina ya sheitani huyu anaitwa Tabia tayari amejipenyeza katika maisha yako. Ewe ndugu yangu ambaye utakayoyaona haya, chukua maamuzi ya maksudi, fika haraka ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, ili kupata utatuzi na ufumbuzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, watukhlifu ruba wal ashrar, shetani huyu huleta madhara makubwa na husababisha shari na mizozo na hata mapambano na mapigano katika majumba yenye mapenzi, majumba yenye mahaba. Basi yeye hujipenyeza na kuvuruga katika hali za namna hiyo. Hapa ameeleza Sayyiduna Jibril alayhi salatu wasalam, ameeleza alikuwa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam amekaa katika kiti cha ufalme, lakini kadhalika hali ya kuwa amebebwa na upepo, lakini jeshi la ndege likiwa juu yake, lakini kadhalika upande wa kulia kukiwa na jeshi la binadamu na nyuma yake ukiwa na jeshi la wanyama wa kila namna. Na yeye Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam akiwa anawatumikia kwa uadilifu wa hali ya juu. Qala Jibril alayhi salatu wasalam, ndipo aliposema Sayyiduna Jibril, falamma udhina li Suleimani alayhi salatu wasalam an yasjuna jamia almutamarridina min aljinni washayatin atatu junudu samawati wal ardi illa tabi'a. Wakati Nabii Suleiman bin Daud alipopewa idhini sasa ya kuwakamata mashaitani walioasi na wakawa wanaleta madhara katika afya na maisha ya wanadamu, basi walikamatwa wote wale mashaitani wenye kuleta madhara makubwa katika afya na maisha ya binadamu, isipokuwa aina shetani mmoja tu ambaye anaitwa Tabia. Yeye ndio hakuonekana pale katika hadhira ya Mtume Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Wakati yeye hakuonekana, faqala aljunud, ndipo akasema wale wanajeshi kumwambia Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, ya sayyidana hal amanta tabi'ata min as-sijn wa hiya allati minha jami'u al-adha wal madarrat fi ummatik. Ewe nabii wa Allah, ewe Nabii Suleiman, mbona hatumwoni katika hadhira ya watakayofungwa vizuri kabisa wasilete athari na madhara katika afya na maisha ya binadamu? Mbona hatujamuona aina ya shetani hatari anayodhuru watu wengi ambaye bila shaka anaitwa Tabia? Hatujamuona hapa katika hadhira ya hawa ambao waliohukumiwa katika hali za namna hii. Ndipo baada ya kusema hivyo Nabii Suleiman akasema, ya ma'shara aljunudi utuni musri'in, enyi wanajeshi nendeni haraka, mtafuteni mahala alipo shaitani huyo na mumlete hapa haraka. Fama tamma kalamu Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam illa wa hiya qa'imatun yajurrunaha bisalasili wal aghlal, hayakutimia maneno ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam isipokuwa wanajeshi walishakwenda wakamtafuta na kisha wakampata, wakamkamata na wakamfunga kwa pingu za shaba zilizoambatana na chuma, na wakamleta pale katika hadhira ya Mtume Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam. Nabii Suleiman bin Daud alipomtazama tu yule shetani, mandhari yake akiwa manywele yake hapo timtim, lakini macho yake ni kama jinsi ambavyo unavyoona vijinga vya moto, na anapozungumza unatoka moshi mkali katika kinywa chake katika hali za namna hii. Alipomwona Nabii Suleiman bin Daudi akamwambia, ya mal'una, ewe mal'uni, wewe shetani wewe, wallahi lam ara aqwa minki basan wala asharra minki mandhara, sijawahi kuona kiumbe mwenye mandhari mabaya yanayotisha na mwenye umbo baya linaloogopesha, na sijawahi kuona kiumbe hatari mwenye madhara katika afya na maisha ya binadamu kuliko wewe. Katika hali ya namna hiyo akamwambia, nitakuadhibu adhabu kali, nitakuchoma kwa moto, kisha baada ya hapo nitachukua jivu lako na kwenda kulitosa katika sehemu yenye upepo mkali ili lisafiri kutokana na upepo uliokuwa mkali kabisa katika hali ya namna hiyo. Baada tu ya kuyasema hayo, Shetani yule akamwambia Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, ewe nabii wa Allah, naomba unipunguzie adhabu, usinichome moto, kwa sababu aliyopata fursa ya kufanya adhabu ya moto kwa viumbe ni mmoja tu, naye si mwingine bali ni muumba mbingu na ardhi, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama kuna adhabu, basi nifanyie adhabu iliyokuwa ndogo katika hali za aina kadha. Sayyiduna Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam akamwambia, kabla ya adhabu, naomba unieleze ni matendo gani unayafanya kuwafanyia bin Adam ili tuone athari na mashakili yako. Fanataqat li Suleiman wa qalat, akatamka yule shetani kumwambia Nabii Suleiman na akasema, ya Nabii Allah, hapa ndipo nakuomba ewe ndugu yangu ambaye unaitusikiliza katika kipindi hichi bora, kuwa makini sana usikilize matatizo na madhara makubwa na hatari anayoyafanya shaitani huyu, alafu jitathmini we mwenyewe, itathmini familia yako, watathmini ndugu zako na jamaa zako na hata marafiki zako na hata majirani zako na yoyote unayempenda, na umwambie twende pamoja Mbagala Charambe katika maeneo ya Foma, katika ofisi yako hii bora ambaye bila shaka itakuwa ni tatuzi katika hali ya aina yake kwa shida na mitihani yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Shetani yule akatamka na akasema maneno haya, ya Nabii Allah, ewe nabii wa Allah, ana tabi'atu allati ukhli diyar, kwamba mimi ndiyo ile shetani ambaye ukiona watu wanakimbia majumba yao hawalali usiku wala mchana, wakilala wanasikia miguu ya nyayo inatembea, wakizima taa katika majumba yao wanakuta zimewashwa, wakiwasha wanaona zimezimwa, wanasikia kuna vitu vinatembea katika majumba yao na kila aina ya matatizo. Basi mimi hufanya kazi hiyo usiku kucha katika majumba ya watu, wakakosa raha, wakakosa furaha katika majumba hayo. Ukiona mtu anaikimbia nyumba yake, basi kadhalika mimi shetani hufanya matendo kama haya. Nabii Suleiman akakaa vizuri, hali ameghadhibika. Kisha shetani yule akasema, wa ana mumiratu lhanashiri walqubur. Sio hayo tu, ukiona majumba ya watu kuna watu wagonjwa sana wamelala vitandani, wanaumwa maradhi yanayotafsirika kidaktari na hata yale ambayo hayatafsiriki katika vyombo vya kidaktari. Mimi hufanya matendo hayo katika majumba ambayo unaona kuna wagonjwa, basi huingia na kuleta madhara ya hali ya namna hiyo. Lakini kadhalika na mimi ndio yule ambaye naimarisha sana makaburi, kwa maana nikishaingia katika miili ya watu na wasababishia vifo. Watu hufa katika maradhi yanayojulikana ambayo vyanzo vyake ni mimi, lakini hufa katika maradhi pia yasiyojulikana ambayo vyanzo vyake pia ni mimi. Kwa hiyo huimarisha sana makaburi katika mazingira kama haya. Nabii Suleiman akazidi kupata hasira, lakini akasema, wa ana allati minni kulla da'in wa illa, na kutokana na mimi ndio yule ambaye bila shaka naweza kusababisha maradhi ya aina kadha wa kadha na matatizo ya aina kadha wa kadha, lakini wanaumi ala saghiri fayakun kaan lam yakun. Lakini kadhalika na usingizi wangu hupenda sana kulala katika miili ya watoto wadogo, ndio utaona watoto wadogo wamekakamaa miili yao, lakini kadhalika vile vile naweza kulala katika miili ya watu wazima, na utaona watu wazima wanapata maradhi. Ndio utaona huyu ana kansa, kumbe asili yake ni mimi. Utaona huyu ana maradhi ya tumbo lisilosikia dawa, kumbe asili yake ni shetani huyu. Utaona huyu ana maradhi ya kifua kinachobana, kumbe asili yake ni shetani huyu. Utaona mtu ana maradhi ya ngozi, kumbe asili yake ni shetani huyu. Utaona mtu ana maradhi ya macho, nuru inapotea, kumbe asili yake ni shetani huyu. Utaona mtu ana maradhi ya shalal, kuparalyze, kumbe asili yake ni shetani huyu. Utaona mtu ana maradhi ya sukari, kumbe asili yake ni shetani huyu. Utaona mtu ana maradhi kadha wa kadha, hata nguvu za kiume zikapotea, kumbe asili yake ni shetani huyu. Na hata raha ya tendo la ndoa kwa kina mama ikapotea, kumbe asili yake ni shetani huyu. Haya maneno anasema shetani kumwambia Sayyiduna Suleiman bin Daudi alayhima salatu wassalam. Nabii Suleiman akadhidi kukasirika katika hali ya namna hiyo, lakini kadhalika wa ala alkabiri bil aujai, na akasema pia watu wenye maumivu yenye tabia ya kuhamahama, leo miguu inauma sana inawaka moto, kesho tumbo linauma sana, lakini kadhalika siku inayofuata maumivu ya mgongo, siku inayofuata kichwa na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Walbalai alazim, na sio hayo hata mabalaa. Ndio kuna baadhi ya watu hajafanya jambo Anatuhumiwa kafanya. Kuna baadhi ya watu hawajasema neno, anatuhumiwa kasema. Kumbe shetani huyu anafanya matendo ya namna hiyo. Walfaqra, na hata kutengeneza ufakiri. Mtu ana kazi nzuri ambayo kwa kazi hiyo inaweza kumwingizia kipato kikubwa na chenye maana, lakini hakuna analopata. Tunakwambia biidhnillah, ewe ndugu yangu ambaye utakayeona hali hii inajiri kwako, basi chukua hatua za maksudi kabisa kufika haraka ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma. Kwa mawasiliano nasi tupigie kwa namba 0747 87 99 38. Narudia tena 0747 87 99 38. Namba ya pili 0656 44 30 73. Narudia tena 0656 44 30 73 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu, lau kama utayaona haya ambayo yanayokusibu yapo kwako katika familia yako, basi chukua hatua za maksudi biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. Shetani huyu anasema usallitu alaihi ma la yaqdir, na bila shaka naweza nikatengeneza tasallut, nikamsaliti mtu na bosi wake, maelewano yakawa hakuna kazini, nikamsaliti mtu na mfanya kazi wake, maelewano yakawa hayapo kazini. Lakini kadhalika wanaumi ala almar'ati inda alhaid, na naweza kuleta madhara katika matumbo ya kina mama, vizazi vikawa hakuna, vipatikani, matumbo yana vimbe za kila namna, kumbe asili ya uvimbe huo ni sheitani huyu. Tuchukue hatua kwa haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika anasema pia huenda sana kwa wafanya biashara na kuvuruga biashara zao, kuziharibu, kuondosha faraja, kuondosha ile faida ambayo ingepatikana. Ndio utaona mtu anakuambia biashara yangu ilikuwa nzuri, lakini kwa sasa imetetereka, imeharibika, mambo yamekuwa sio, hasara ndio kitu ambacho ninachoripoti mara kwa mara katika hali za aina kadha. Anakujaje na kuchukua hizo faida, anafanyaje kuhakikisha faida hizi zinaondoka katika hali za aina kadha. Hili ni jambo adhimu sana ambalo bila shaka biidhnillah, fika ofisini kwetu upate utatuzi wa mashaka haya na mengine mengi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu ambaye bila shaka mnatufuatilia katika kipindi chetu hiki bora kabisa katika idhaa yako hii iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka tunasema katika mambo makubwa kabisa ambayo yanaweza kusababisha mambo kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunakupa mwaliko uliokuwa bora ewe ndugu yangu ambaye bila shaka kwa uwezo wake Allah, mnamo siku ya Ijumaa mosi hii iliyo mbele yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa na dua maalum pale ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, kuanzia majira saa 1 asubuhi mwisho saa 4 dua itakuwa imekwisha. Dua hii ni ya aina gani? Hapa naomba unisikilize vizuri. Watu mmezoea sana kuambiwa kuna dua, alafu unakwenda unakalishwa chini unasomeshwa dua, baada ya kumaliza dua kisha unaondoka. Hii ni dua ya aina yake, itawahusu watu 35 tu. Kwa hivyo nawe biidhnillah, kama unataka kuwa miongoni mwa orodha ya watu hao 35, piga simu haraka tupate jina lako tuliweke katika utaratibu maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka nataka nikufahamisheni kitu kikubwa ambacho watu wengi sana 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 katika duru za kidua wamekuwa hawana maarifa haya au hawayafanyi kama wanayo. Mmoja, tufahamu ya kwamba wewe ambaye unatusikia bila shaka unalo jina, labda unaitwa Ahmad au unaitwa Ali au unaitwa Paulo au unaitwa Aisha au unaitwa Pendo na mfano wa hayo. Bila shaka majina yako au jina lako linatengeneza harufi zinazotamkia jina lako. Swali ni moja, je, ni dua gani inayokwenda sambamba na jina lako wewe ili kutatua mambo yako? Hili ndio swali la msingi ambao majibu yake utayapata Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah. Kwa nini? Kwa hali ifuatayo. Ndugu zangu, Dua ambayo tunakusudia kuifanya siku ya Jumamosi kwenu ninyi watu 35 mtakaowahi mapema ni dua maalum ambayo inaitwa Fathul Arzaqi, yani dua kwa ajili ya kufungua milango ya riziki, haswa kwa wale ambao riziki zao zimefunga, wale ambao wanafanya kazi lakini baraka ya kazi zao hakuna, kipato kimeshuka sana, akitafuta kazi hapati, akipata hadumu, na akidumu anachokipata hakijulikani kinakwenda wapi. Basi ili mradi mambo yamekuwa magumu, fika haraka siku ya Jumamosi hii iliyo mbele yetu, Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, majira ni asubuhi mapema kuanzia saa 1 mwisho saa 4 tutakuwa tumemaliza kila kitu biidhnillah. Na dua hii ni bure bila gharama ya aina yoyote, na kuna dawa maalum inayoitwa Tanwirul Jasadi, utapewa bure. Tanwirul Jasadi ni maalum kwa ajili ya kutengeneza mwili, kuondosha nuksi, kuondosha mikosi, kuondosha mabalaa. Hili dawa itapatikana bure kwa watu 35 watakaofika mapema kabisa siku hiyo, Mbagala Charambe, maeneo ya Foma. Ndugu yangu, wewe ambaye una jina, tunasema inna kulla harfin min hurufi lquran yati wafqa mizan, hakika ya kila harufi miongoni mwa harufi zilizo ndani ya Qur'ani nzima, lakini kadhalika na harufi ya kila kinachoitwa, bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, vimekaa katika utaratibu maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Harufi zote zilizo ndani ya Qur'an zimekaa kwa taratibu maalum. Taratibu yake ni nini? Ni kwa ajili ya taratibu ya kutatua shida zako pamoja na zangu, iwapo utajua ni mbinu gani, ni namba gani ambayo kwayo iliyo ndani ya Qur'an, kwa namba hiyo kwako wewe unayeitwa jina fulani, itakuwa ni utatuzi wa hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika hurufu asma'i kulli musam, kadhalika harufi za majina ya kila kinachoitwa, yati wafqa mizan liman arada an yanjaha amaluhu wa yablughu muna, kwa yoyote yule ambaye anayetaka kazi yake au jambo lake lifanikiwe, na yule ambaye anayetaka malengo yake yaende kama anavyoyakusudia, ajue jina lake lina namba za mafanikio, na hizo namba za mafanikio zote zimo ndani ya Qur'an. Na ndio maana tunakwambieni nyinyi watu 35 ambao bila shaka mnahitaji kufanyiwa dua zenye majibu ya haraka, tunahitaji tutumieni majina yenu haraka ili tuyaweke katika utaratibu wa namba za mafanikio, ili tukija tukifanya hapo katika namba hizo, kila mmoja aone matokeo bora ya kile ambacho alichokifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika Qur'ani kuna rakmu najahi wal falah, kuna namba za kufaulu na kufikia malengo. Lakini kadhalika wa fil asma'i, na katika majina ya kila kinachoitwa kuna namba za kufaulu na kufikia katika malengo. Hizo namba za jina lako zikienda sambamba na namba maalum za mafanikio ya jambo lako iliyo ndani ya Qur'an, ikifanywa kwa utaratibu wake, wewe yako yatakwenda kufunguka, majambo yako yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa panahitaji ilmu kubwa na sio vitu vya kukurupuka wala kubabaisha katika hali za aina kadha. Njoo ofisini kwetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka tupigie simu tupate majina yako ili tukuweke katika orodha ya watu 35. Yani ukichelewa chelewa wewe ukawa labda wa 36, imekula kwako hiyo. Maana yake hii ni ofa maalum kwa watu 35 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unajua namba yako ya mafanikio ndani ya Qur'ani ni ipi? Basi tukutane siku ya Jumamosi biidhnillah, tufanye jambo adhimu ambayo bila shaka litaenda kuleta matunda kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna rakmul marad, kuna kadhalika vile vile katika jina lako kuna namba ya maradhi. Yani kama kuna mtu anajua kuzichezea vizuri namba, anaweza akakudhuru kwa kutumia namba, anaweza akakunufaisha kwa kutumia namba, anaweza kukutia maradhi kwa kutumia namba, anaweza kukuondoshea maradhi kwa kutumia namba.
Lakini anaweza kusababisha kufanikiwa katika mambo yako kwa kutumia namba, na anaweza kukuharibia kwa kutumia namba. Kwa hiyo kuna rakmul marad, kuna namba ya maradhi, lakini kuna rakmul khalas, kuna namba ya kumnusuru mtu. Mathala mtu yupo jela kafungwa, sasa ipo namba ambayo lau ukijua kucheza nayo vizuri, ambayo pia biidhnillah imo ndani ya Qur'an, ni mujarrab katika kuhakikisha watu wananusurika katika mambo ya aina kadha. Lakini kuna rakmul ghina, kuna namba ya utajiri. Lau kama utajua kucheza nayo vizuri, jina lako lina namba ya utajiri, lakini kadhalika lazima uijue ni namba ipi na lazima uijue inakwenda kwa utaratibu gani. Lakini kuna rakmu saati riziki, kuna namba ambayo kazi yake ni kufanya riziki yako hiyo ambayo unaitafuta katika njia zako hizo ambazo unazopita, basi kuifanya riziki yako iwe kwa wingi kabisa, iwe pana, iwe ya kutosha kabisa katika hali ya aina kadha. Unajua namba hiyo ni namba gani? Lakini kuna rakmu bulughi lmuna, kuna namba ya kufikia mafanikio, na kuna rakmu lfashli lmuna, na kuna namba ambayo ukitembea ndani ya namba hiyo, maana yake wewe unafeli katika kila unachokifanya katika hali za aina kadha. Yote haya ili tuweze kufikia katika malengo biidhnillah. Tukutane Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mawasiliano tupigie namba za simu zifuatazo: 0747 87 99 38. Narudia 0747 87 99 38. Kadhalika utatupata kwa namba 0656 44 30 73. Narudia 0656 44 30 73. Tupigie sasa, tutumie majina yako uwe katika orodha ya watu 35, alafu tukutane biidhnillah katika siku ya Jumamosi asubuhi mapema kabisa Mbagala Charambe hapa ofisini kwetu kwa dua maalum lifathi larzaqi, kwa ajili ya kufungua riziki zetu na kuyafanya majambo yaende katika hali ya aina kadha. Hapa nilieleza nikasema kuna namba za mafanikio. Namba zangu hazifanani na namba zako wewe ndugu yangu unayetusikiliza, kutokana na mfumo wa jina lako na mfumo wa harufi za jina lako ndizo ambazo zinaweza kutengeneza mfumo wa harufi yako ya mafanikio. Na ndio maana tunataka majina 35 ili tuziweke katika mfumo wa namba za mafanikio, ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala tukija tukafanya dua majambo yanakwenda kwa wepesi biidhnillah. Kwa mfano, ukitazama katika Qur'an kuna aya inaitwa Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni miongoni mwa aya ambazo ni kubwa sana. Hizi aya naomba tuende vizuri uone hisabu na namba namna zilivyokaa, alafu tuone namba za jina lako zikikaa katika utaratibu wake, yani jambo lako linakwenda kwa wepesi zaidi biidhnillah. Kama unaumwa unapona haraka, lakini kama una shida zinatatuliwa haraka. Kama riziki zako zimeyumba zinarejea katika mstari wake. Kama unataka fathul alghina, masala utajiri na mfano wao, basi mambo yanakaa katika hali ya aina yake. Twende katika hali ifuatayo. Katika Ayatul Kursi kuna harfu ha, kuna harfu inaitwa he au h. Warada fi Ayatul Kursi, hii imepatikana katika Ayatul Kursi thalatha marat, imejirejea mara tatu katika Ayatul Kursi. Hapa nataka tuende sasa katika maalumati kidogo, ili tuone siku ya Jumamosi ni muhimu sana kwako wewe ndugu yangu unayetusikiliza kufika haraka sana Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, ikiwa kama unataka kufanikiwa. Hapa sio tunafanya fanya dua tu, tunafanya dua yenye maalumati. Bila kusahau pia nikufahamishe tu kwamba tuna kitengo maalum cha dua za majumbani kwa wale ambao wanaona kabisa majumba yao yana shida na wanataka watu wafike pale majumbani kwao wakawafanyie dua, kitengo hicho kipo. Lakini pia tuna kitengo maalum cha kuwatembelea wagonjwa ambao hawawezi kufika ofisini kwetu. Hiki ni maalum. Cha msingi ni kuwasiliana nasi, tutakupa taratibu namna zilivyo, ikiwemo ni pamoja na kuweka mafuta katika gari yetu. Timu nzima ya Baharul Al-Maarifa itatoka hapa, itakwenda nyumbani kwako, itamtazama mgonjwa wako, itashauri namna ya kufanya ili kuweza kumsaidia hapo alipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, natoa mfano Kidogo tu kwa sababu kipindi chetu kimefikia ukingoni. Katika Ayatul Kursi harfu ha kwa maana he au h ina namba, yani imejirejea mara tatu. Warada fi marati alula fi tartibi alharfi raqmi, mara ya mwanzo kabisa katika aya hii ukihesabu harufi utakuta harfu lhai ni harfi namba 17, ni harfi namba 17. Yani ukianza Allahu la ilaha illa huwal hayyu, ha ni harfi namba 17. Lakini kadhalika warada fi lmarati alakhira, lakini na mara ya mwisho kabisa hii harfu lha imepokelewa katika harfi namba 170 katika Ayatul Kursi. 170 maana yake ni sawa tuseme 17 mara 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unaona zile 17 17. Lakini mara ya pili harfu lhai katika aya hii imepokelewa ni harfu namba 34. 34 maana yake ni sawa 17 jumlisha 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa wewe mwenye jina unaoitwa Pendo, au wewe unaitwa Petero, au wewe unaitwa Ahmad, au wewe unaitwa Fatima, basi majina yako na ile dua ambayo unatakiwa kufanyiwa inaenda sambamba namba zake na jina lako. Hapa ndio kwenye maarifa. Njoo haraka sana katika dua ya Fathil Arzaq, kufungua riziki zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mnamo siku ya Jumamosi hii iliyo mbele yetu, mapema kabisa ofisini kwetu Mbagala Charambe. Tuma majina yako haraka yaanze kufanyiwa kazi biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Namba zetu za simu ni kama ifuatavyo: 0747 87 99 38. Narudia 0747 87 99 38 au 0656 44 30 73, 0656 44 30 73. Ikiwa unataka mambo yaende vizuri, basi utatuzi unapatikana Bahrul Maarifa inayopatikana Mbagala Charambe, maeneo ya Foma. Tuma majina yako haraka, kwa sababu ndiyo mafanikio yako, kwa sababu kuna kazi ngumu ya kuyaweka, ya kutafuta namba ya mafanikio yako katika jina lako ili kuweka katika utaratibu bora wa dua bora biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.
يدعى الإنسان لحياة أكثر إيمانا ورضا وأمان، لبيوت أقوى بنيانا وضع الميزان.